Kweli ni kwamba uchaguzi haujafutwa, uchaguzi uko pale pale, lakini tunachorudia ni nafasi ya mwenyekiti na nafasi ya mwenezi, ambazo nafasi hizo tulielekezwa kwamba zirudiwe. Lakini nafasi nyingine katikati hazitarudiwa, za ujumbe wa mkutano mkuu wa mkoa, ujumbe wa mkutano mkuu wa taifa, halmashauri kuu ya wilaya, hizo nafasi hatutazirudia. Siwezi kutoa sababu kubwa kwa sababu sisi tulielekezwa kwamba nafasi hizo zirudiwe. Hatukupata mlalamikaji aliandika nini kwenye malalamiko yake, na ndiyo maana inawezekana labda tukarudia hizo nafasi mbili. Kweli walilalamika, nafasi ya mwenezi alilalamika, lakini pia nafasi ya kiti mjumbe mmoja alilalamika, lakini kwa sababu hatukuona sasa walilalamikia nini, ndio maana waliposhusha barua ilituelekeza turudie hizo nafasi mbili. Hilo la rushwa nalizungumza kwamba mimi sielewi, siwezi nikajua kama walitoa rushwa au hawajatoa rushwa. Mfumo wetu wa uchaguzi uko kama ifuatavyo. Kwanza, kura zinapopigwa, zikimaliza kupigwa tunahesabu hapo hapo mezani, kila mmoja anachukua kura zake kwa kila mgombea. Akitaka kuweka mwakilishi anaweka, lakini sana sana tunapenda kila mgombea aweke awe yeye mwenyewe ajihesabia kura zake. Nafasi ambazo ziko zinafanywa uchaguzi kwa mujibu wa ratiba ilivyo ni nafasi tano. Nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, mkutano mkuu wa mkoa, halmashauri kuu ya wilaya pamoja na mwenezi. Lakini nafasi ambazo tunarudia ni nafasi ya mwenyekiti na nafasi ya mwenezi. Hizi nafasi nyingine tatu haturudii. Ina maana sasa uchaguzi haujafutwa, ila tunarudia kwa nafasi hizo mbili. Uchaguzi huo tunatarajiwa kurudia kesho Jumanne tarehe 18. Tunatarajiwa kuwa na wajumbe 999. Ndio idadi kamili ya wapiga kura. Lakini kanuni inaeleza wakizidi nusu mnaweza mkaendelea na uchaguzi. Tunaporudia uchaguzi, wito wangu ni kwamba kesho wajumbe wafike, hilo ni la kwanza. Lakini pia kura zitapigwa tu kama tulivyojiandaa kuzipiga, kama tulivyopiga kwa uchaguzi uliopita. Tunapiga kura kwa kila kata. Unaita kata ina wajumbe wangapi? Wanafika pale, wanapiga kura alafu wanamaliza. Kishamaliza sasa ndio tunaingia hatua ya kuhesabu kura.